Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa tamthilia Wema Hauozi. Hii ni tamthilia ya gredi ya 8, mwandishi ni Timothy Aregi. Kando na hilo, kumbuka ni tamthilia ambayo imeidhinishwa na Taasisi ya Ukuzaji Mitaala ya Kenya kwa maana ya KICD. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Kumbuka katika vipindi ambavyo vimetangulia tumeweza kuangazia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, lakini pia sehemu ya tatu. Hivi leo tutaangazia sehemu ya nne. Sehemu hii ya nne ina onyesho la kwanza na onyesho la pili. Kando na hilo, kumbuka tutaangazia baadhi ya matukio, lakini pia baadhi ya maswala makuu ambayo yameweza kuangaziwa katika sehemu hii ya nne. Basi ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ili tuweze kufahamu nini haswa ambacho kimeweza kudhihirishwa ama kimeweza kusawiriwa katika sehemu hii ya nne, na kwamba ni siku ya pili adhuhuri, na Mabula na Temba wamekutana mahali pale pale mkahawani na wote wanakunywa chai kwa vitafunio. Kumbuka katika sehemu ambayo ilitangulia sehemu ya tatu tuliweza kuona kwamba huyu Mabula waliweza kukutana na rafikiye Temba, huku Temba akiambia kwamba asiwe na shaka kwa sababu mambo huenda yakabadilika. Naona kwamba mambo huenda yakabadilika. Wakati huo Temba alikuwa amemwambia huyu Mabula kwamba asiye yeye peke yake ambaye aliweza kuachishwa kazi, kuna mtu mwingine ambaye aliweza kuachishwa kazi na ni jambo ambalo lilikuwa linafanyiwa uchunguzi. Sasa wakati huo Mabula aliambiwa na Temba kwamba asiwe na hofu kwa sababu mambo yanaweza yakabadilika. Sasa siku hii ya pili tunaona kwamba sasa hawa wawili wamekutana, lakini pia katika sehemu hiyo nyingine ya tatu pia tuliweza kuona kwamba huyu Mabula waliweza kukutana na mkurugenzi Hiza na akaambiwa kwamba ajitayarishe ili aweze kwenda kazi. Sasa leo hii sasa sehemu hii ya nne tunaona kwamba huyu Mabula na Temba wamekutana, nini haswa kitakachojiri? Sasa hapo tunaona kwamba wamekutana pale pale mkahawani, na Temba anasema wiki yako imekuwaje? Sasa ni huyu Temba anamjulia hali Mabula, na Mabula anamwambia imenipeleka vizuri. Temba anamwambia basi nina habari nzuri kwako, nimesikia kwamba watakurudisha kazini. Na sasa huyu Mabula anashangaa, anasema kwa misingi gani? Temba anamwambia halmashauri kuu imegundua kwamba kosa lilifanyika. Sasa huyu ni Temba anamwambia kwamba halmashauri kuu imegundua kwamba kosa lilifanyika. Sasa ni kosa la kumsimamisha ama la kumfuta kazi huyu Mabula. Sasa halmashauri imegundua kwamba kosa lilifanyika, na Temba anamwambia halafu wameamua urudi kazini. Sasa ni huyu Temba anamwambia Mabula, anamwambia na Mabula anamwambia kwamba hawana hata pole ya kunipa. Temba anamwambia labda wafanye jambo, ninajua hilo ni nadra kutoka kwa mwenye nguvu. Na Mabula anasema kwamba watu hao wote sampuli moja, baada ya madhila niliyoyapitia hamna hata pole. Sasa ni huyu Mabula anang'ang'ania kwamba apewe pole. Mabula anamwambia pole haiponyi japo ni muhimu. Wewe rejea kazini kama zamani, una mke na watoto wanaokutegemea, hata mwenyewe unahitaji pato walau ndogo la kujikimu na familia yako. Kumbuka mnyonge hana haki. Kwa hivyo huyo ni Temba anamfahamisha Mabula kwamba mnyonge hana haki. Lakini Mabula anamuuliza Temba, hali itakuwa hivi mpaka lini? Lazima awepo mtu wa kuwajibika. Lakini Temba anamwambia inafaa hivyo, lakini hivi ndivyo ilivyo. Utafanya nini Mabula na una mahitaji? Sasa huyu Temba anamuuliza Mabula, utafanyaje wewe na una mahitaji? Mabula anasema ina maana tu ya watumwa katika nchi yetu. Temba naye anamwambia sijui kwa nini hutaki kuelewa, siku zote mhitaji ni mtumwa. Sasa huyu Temba anamkumbusha Mabula kwamba usiwe basi na kuzungumza mambo mengi, usiwe na kusema kwamba hutarudi kazini. Kumbuka kwa mhitaji ni mtumwa, wewe unahitaji chochote ama unahitaji mambo mengi. Nakumbuka kwamba huyu Temba pia amemkumbusha huyu Mabula kwamba wewe una mtoto na mke ambaye anakusubiri kule nyumbani. Sasa fanya hivi, rudi kazini agharabu uweze kujikimu. Lakini Mabula anasema kwamba haya Temba, huku Temba akimwambia kwamba Mabula, ninajua umepitia hali ngumu muda huu ambao umekuwa huna ajira, lakini hongera kwa kujitahidi. Sasa ni Temba anamwambia jambo ambalo linasababisha huyu Mabula kuchekacheka ama anacheka kicheko kirefu kiasi, huku akisema kwamba nimeelewa. Lakini Mabula pia anaendelea kusema kuwa hali yangu bado ni ngumu na sijapata habari rasmi. Temba anamwambia hilo la habari rasmi lisikusumbue. Leo nimeona kwa macho yangu mwenyewe barua yako na mhadhiri ameagizwa akuletee, huenda hata ukaipata nyumbani. Sasa ni huyu Temba anaendelea kumhakikishia huyu Mabula kwamba ameweza kuona barua yake na hii barua ataisubiri na labda huenda barua hii ataipata nyumbani. Na Mabula anasema haidhuru iwe ni nyumbani au kwingineko, muhimu ni kuhakikisha rasmi, ni hakikisho rasmi kuwa sikuhujumu shughuli kazini. Tatizo langu kubwa ni kurudi mahali ambako umekwisha kuhukumiwa na kuaibishwa. Sasa jambo lingine ambalo linamsumbua huyu Mabula ni kwamba anashangaa atarudije maeneo ambayo amehukumiwa, atarudije maeneo ambayo tayari aliweza kupata aibu ama aliaibishwa. Sasa anashangaa atarudije maeneo hayo. Lakini Temba anamwambia muhitaji ana mti gani tofauti na kushika wa kushika? Anasema titi la mama ni tamu hata likiwa la mbwa. Anamwambia kwamba huna lingine, itabidi uhakikishe kwamba unarudi kazini kwa sababu wewe ni muhitaji, wewe una mtoto na mke ambao wanakusubiri, wewe una mahitaji ya kimsingi. Rudi kazini mwenzangu Mabula, rudi kazini aghalabu uweze kujikimu kwa hilo. Na huyu Temba anamwambia muhitaji ana mti gani tofauti wa kushika? Titi la mama ni tamu hata likiwa ni la mbwa, jambo ambalo lilisababisha Mabula kusema si uongo Temba, ila tayari nimepata ajira anasema kwamba ila nimepata ajira na shirika moja la kibinafsi. Sasa jambo hilo linasababisha huyu Temba kushangaa na anasema kwamba ulipata lini? Mbona ukawa unanituma kuifuatilia kesi yako? Sasa tunaona kwamba jambo hili linashangaza Temba, na anashangaa kwamba huyu Mabula anamwambia kwamba ameshapata kazi na shirika la moja la kibinafsi. Sasa Temba anashangaa, wewe Mabula ulikuwa unanituma nifuatilie kesi yako, basi nisaidie na nini ama unufaike na nini, na tayari umeshapata kazi na shirika moja la kibinafsi. Na Mabula anasema Temba, mfamaji utapatapa na kushikilia chochote. Anasema kwamba hamna lililoharibika, tayari mzigo uliokuwa moyoni umepungua kwa kubainika kuwa sina hatia. Kuhusu kurejea kazini utanipa muda, ninahitaji muda. Sasa ni huyu Mabula anasema kwamba tayari mzigo umeondoka, mzigo moyoni, na anasema kwamba atahitaji muda ili aweze kurudi kazini, na anasema kwamba atahitaji muda. Na tunaona kwamba Temba anainuka na huku akisema Mabula, kumbuka kwamba ukikataa kurudi kazini utapoteza mshahara wote wa kipindi ulichosimamishwa. Na huyu Temba anamwambia kwamba iwapo wewe Mabula hutaenda kuchukua hiyo kazi ama iwapo hutarudi kazini utapoteza mshahara wako wote wa kipindi hicho. Na Temba anamwambia Mabula, sasa chaguo ni lako, chaguo ni lako. Temba tunaona kwamba anaondoka na anasema lazima niwahi kazini, sa kazi kwako ndugu yangu. Sasa Temba anaondoka akimuacha ama akimuaga huyu Mabula akimwambia sasa mimi ninaondoka, kazi kwako wewe, utaamua iwapo utarudi kazini ama utaamua kususia. Anamwambia chaguo ni lako. Sasa hiyo sehemu ya nne onyesho la kwanza inakamilika wakati Temba anaondoka kwa kile ambacho anasema kwamba anaenda kuwahi kazini. Na katika sehemu ya pili onyesho hili la nne tunaona kwamba ni siku hiyo hiyo alasiri, siku hiyo ambayo huyu Temba walikuwa wamekutana na Mabula. Kwa hivyo ni siku hiyo hiyo.
Ama siku hiyo hiyo, na Mabula yuko peke yake nyumbani kwake, na tunaona kwamba anazinyosha nguo zake kwa pasi ya mkaa. Sasa ni siku hiyo alasiri baada ya huyu Mabula kuachwa na Temba kwa kile Temba alisema kwamba ameenda kuwahi kazini. Sasa Mabula yuko peke yake nyumbani na anazinyoosha nguo zake kwa pasi ya mkaa. Labda ananyoosha nguo zake kwa pasi ya mkaa kwa sababu labda anajitayarisha kuhakikisha kwamba anaenda kufanyiwa shughuli za kuchukua ile kazi ambayo alikuwa ameambiwa na Hiza. Lakini sasa pia Temba ameshamwambia kwamba barua yake ya kurudi kazi ameiona ama ameipata na huenda akaipata baadaye. Sasa hapa huyu Mabula kwa njia moja nyingine amechanganyikiwa. Naona kwamba anazinyoosha nguo zake kwa pasi ya mkaa. Na Mabula hapa yuko katika hali ya kivangaito na tunaona kwamba kuna mpurukupo wa mawazo ambao unampitia. Mawazo mengi sana yanampitia Mabula na tunaona kwamba anajisemea mambo mengi. Wanasema wema hauozi. Sasa ni Mabula anajisemea mawazo, mkurupuko wa mawazo. Anasema siku hii sikuitegemea kabisa. Sasa huyu Mabula anaambia hadhira, anasema siku hii sikuitarajia kabisa. Anasema hebu fikiri, halafu kuna kimya. Anasema unaachishwa kazi bila sababu. Sasa ni huyu Mabula anasema kwamba unaachishwa kazi bila sababu, alafu anasema kwamba huku una mke na watoto anayekutegemea. Sasa ni huyu Mabula anaambia hadhira kwamba unaachishwa kazi bila sababu huku una mke na mtoto anayekutegemea. Anasema mara unajikuta muhitaji mkubwa asiye na mbele wala nyuma. Anasema unajaribu kutia na kutoa, lakini unagundua kuwa hata hicho cha kutia na kutoa huna. Sasa ni huyu Mabula anawaambia wasikilizaji kwamba fikiri kwamba unaachishwa kazi na unajikuta kwamba wewe ni mhitaji mkubwa. Sasa utafanyaje? Anasema kwamba mara unajikuta mhitaji mkubwa asiye na mbele wala nyuma. Unajaribu kutia na kutoa, lakini unagundua kuwa hata hicho cha kutia na kutoa huna, kilienda na hiyo kazi. Unajaribu hiki na kile, lakini wapi? Sasa anaambia hadhira kwamba unajaribu hiki na kile, lakini hakuna kitu ambacho kinaendelea. Sasa mambo hayaendi kabisa, matatizo, masaibu yanakusukuma hadi kwenye ukuta. Anasema watu wanakuita baa na mikahawani kwa kizingizio cha kukusaidia, lakini yanakuwa buri. Sasa anazungumza na hadhira akiwaambia fikirini, marafiki zako wanakuita kwenye baa na virabuni wakusaidie kwa kizingizio cha kukusaidia, lakini mambo haya yote ni bure. Nasema unajikuta mlevi kiasi. Sasa ni huyu Mabula anapozungumza na hadhira, kumbuka kwamba anapiga nguo pasi hapo. Sasa anasema unajikuta mlevi kiasi, na tunaona kwamba Mabula anapozungumza haya anajisahihishia huku anacheka. Anasema si sana lakini naona kwamba anaonyesha kwa kidole, anasema kidogo tu vile. Sasa ni kitendo chake cha kulewa. Alafu anasema ili kukabiliana na mkeo anayelalamikia hali yako unakuwa mkali, lakini wapi, anakuwa mkali zaidi. Anasema anauliza maswali ya shindayo ya kliniki, alafu unakuta kumbe mliisha kuingia katika ule mchezo wa kufukuzana na kila mtu anajua. Sasa ni huyu Mabula anaambia hadhira. Alafu anasema si siri katu, unagundua kumbe unazidi kwenda kombo, na kwa bahati unatambua na kujirudi, na kama anayepata ujira wa kujirudi. Kazi mbili zinakualika. Sasa kazi mbili zinakualika. Alafu anasema hapo inakuwa kama ndoto. Sasa anasema kwamba hapo inakuwa kama ndoto. Kwa hivyo ni huyu Mabula anawaza jinsi maisha yake yalivyobadilika. Kumbuka kwamba Temba amemwambia kwamba barua huenda akaipata ya kurudi kazini, lakini pia kuna kazi nyingine ambayo inamsubiri. Sasa ndio maana anasema kwamba hapo inakuwa kama ndoto. Sasa ni mambo ambayo Yanampitia kwa mawazo yake huku akiambia hadhira. Sasa kwa njia moja au nyingine nakumbuka kuwa alikuwa akipiga pasi na tunaona kwamba anaenda haraka haraka ili kuitoa pasi. Anasema mkaa wangu utaisha bure na hali ya mfuko ndiyo hiyo. Sasa pia naambia hadhira, kama ni wewe utafanyaje? Anamkaribia mtu mmoja na anasema ninakuuliza ndugu, kama ni wewe utafanyaje? Sasa ni baadhi ya maswali ambayo anatuachia hapa huyu Mabula sisi tuweze kuyajibu kwamba unapoteza kazi na una mke na mtoto. Kando na hilo ni kwamba una mahitaji, halafu marafiki zako ambao labda unafikiri kwamba wanafaa kuwa wanakusaidia, wanakuita kwenye mikahawa na vilabu, kazi yao ni kukununulia pombe, na wanapokununulia pombe kwamba hawakusaidii chochote. Halafu baadaye mke wako nyumbani anakuwa mkali zaidi, na unapojaribu kuwa mkali zaidi nakuta kwamba huyo mke wako anakuwa mkali zaidi zaidi kabisa ili kukabiliana na wewe. Hasa huyo mwanamke anapokuuliza maswali ya kliniki. Halafu sasa unakuta kwamba umeshapata kazi mbili. Sasa inakuwa ni kama ndoto kabisa. Sasa anatushirikisha katika hali ya kufikiri jambo kama hili, hasa ikizingatiwa kwamba maisha ni magumu. Hasa pia unaona kwamba nguo zake anapiga pasi kwa pasi ya mkaa, na hata kupata pesa za kununua mkaa pia ni mtihani kwake kwa huyu Mabula. Basi onyesho hilo la pili nakamilika hapo ambapo huyo Mabula anatuambia tufikirie ama anatuuliza kama sisi tungefanyaje. Na katika onyesho la tatu, ni onyesho la mwisho katika sehemu hii ya nne, ni kwamba ni tunaona kwamba ni jioni na ni nyumbani kwake Mabula, na Mishi anaingia akiwa na jembe mkononi na anaonekana mwenye kuchoka, na Mabula anapomuona anafurahi. Na sasa maelezo hayo yanaendelea na Mishi anaona kwamba huyu mume wake ana furaha kwa kile ambacho anasema, ana furaha kama kibogoyo aliyeota jino. Mabula anamwambia labda nimezaliwa upya. Sasa ni huyu Mabula anamwambia Mishi labda amezaliwa upya, na Mishi tunaona kwamba anacheka kisha anaketi. Alafu Mishi anasema wakati mwingine mimi sikuelewi, unakuwa na mizaha iliyopitiliza. Na Mabula anasema mizaha gani wewe? Hamna mizaha kutoka kwangu, wajua nini? Sasa ni Mishi anaambiwa na Mabula, na Mishi anasema kwamba nimetega sikio, niambie basi. Mabula anamwambia kwamba leo nimepata nyingine kama ile ya juzi. Anaona kwamba Mishi midomo imemwacha. Sasa Mishi midomo imemwacha, anashangaa na anasema kwamba mara hii inatoka wapi? Mabula anamwambia pale pale tu tunapopajua. Sasa Mishi anamwambia ajira yako ya zamani. Mabula anasema haswa, asubuhi tulikutana na Temba alinipa habari hizo. Na Mabula anasema kwamba halmashauri kuu imegundua kuwa iliachishwa kazi kimakosa. Sasa ni huyu Mabula anamwambia kwamba kulingana na maelezo ya Temba ni kwamba huyu Mabula aliachishwa kazi kimakosa. Halmashauri kuu imegundua kwamba huyu Mabula aliachishwa kazi kimakosa, na kulingana na maelezo ya Temba basi huenda akarudi kazini, jambo ambalo linasababisha huyu Mabula kuwa na furaha, na furaha hii anaamua kumwambia mkewe. Lakini Mishi anasema afadhali hivyo walivyofanya, itaondoka shaka juu ya jina lako. Sasa Mishi anamwambia kwamba afadhali hivyo walivyofanya, huku akirejelea halmashauri ambao ilisema kwamba hakuwa na kosa. Sasa Mishi anasema afadhali hivyo walivyofanya, sasa hilo litaondoa shaka juu ya jina lako. Lakini Mabula anasema Temba aliniambia kuwa walikuwa wamenitumia barua kupitia mhazili. Niliporudi nyumbani kweli niliipata barua hiyo. Sasa kumbuka yale mambo ambayo Temba alikuwa amemwambia Mabula, yote yalikuwa ni ukweli, kwa sababu kulingana na maelezo ya Mabula akimwambia Mishi ni kwamba aliweza kupata barua kupitia kwa mhaziri. Na Mishi anatabasamu anasema vizuri, sasa nimeamini kweli kwamba wema hauozi. Sasa ni Mishi anamwambia kwamba ameweza kuamini kwamba wema hauozi. Anamwambia sasa jiandae kuripoti kazini. Sasa ni Mishi anamwambia Mabula akimwambia sasa jiandae kurudi kazini. Mabula naye anamwambia sasa niripoti wapi ama sasa nitaripoti wapi? Mishi anamwambia itategemea kwa maslahi gani.
Sasa Mishi anamwambia itategemea kwa maslahi gani. Kumbuka ni baada ya Mabula kuuliza kwamba utaripoti wapi, na Mabula anasema maslahi. Mishi anamwambia ndiyo maslahi, nahitaji muda uliopoteza hapa nje. Na Mabula anasema bila shaka kazi ya pili ina maslahi, kazi ya pili ina maslahi, huku Mishi akisema kwamba na walikupa kazi wakati hamna aliyekudhamini. Sasa ni huyu Mishi anamwambia Mabula alimpa kazi ama alipewa kazi wakati hakuna aliye mdhamini, na ni jambo ambalo linaendelea hapo. Lakini Mabula anamwambia mwajiri wa zamani ameridhia kunilipa mshahara wa kipindi chote nilichosimamishwa. Jambo hili linasababisha Mishi kumaka, anasema ha, kweli Mabula. Baada ya huyu Mabula kusema kwamba mwajiri wa zamani ameridhia kumlipa mshahara wa kipindi chote kilicho ama kipindi chote alichosimamishwa. Sasa mwajiri wa zamani ameridhia kumlipa. Kwa hivyo huenda basi Mabula akaamua kwenda katika hiyo kazi ambayo atalipwa mshahara wa kipindi hicho ambacho aliweza kusimamishwa, jambo ambalo lilisababisha Mishi kumwambia basi kaichukue hiyo, basi kaichukue hiyo hiyo ambayo utalipwa mshahara kwa kipindi ambacho ulikuwa umesimamishwa. Tunaona kwamba Mabula anasema halafu wahisani nitawaambia nini Mishi? Mishi anakuna kichwa na anasema sijui. Naona kwamba Mabula anasema nifanyeje? Nifanyeje Mishi? Sasa huyu ni Mabula ambaye anataka usaidizi wa Mishi, lakini Mishi anaonekana kuemewa. Na tunaona kwamba Mabula anasema iweje? Sasa Mishi anasema ninakusikiliza wewe. Na wakiwa katika mazungumzo yao ya kutoelewa wafanye nini ama watende nini, tunaona kwamba sauti za watoto zinasikika, na sauti hizi ambazo zinasikika za watoto ni watoto ambao walikuwa wanacheza wimbo wa Ukuti Ukuti. Kumbuka wimbo huu wa Ukuti Ukuti ndio wimbo ambao ulikuwa sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza wakati tamthilia inapoanza. Na unakumbuka wakati huo Mabula alikuwa amelala juu ya sofa kuukuu, na tunakumbuka kwamba wakati huo sehemu hiyo ya kwanza, onyesho la kwanza, kulikuwa na kelele za watoto waliokuwa wakicheza nje na zilikuwa zinasikika, jambo ambalo lilifanya Mabula kuamka. Na tunaona kwamba wakati huo Mabula alijaribu kutazama huku na kule, lakini alionekana kuemewa ama kulemewa na usingizi. Na tunaona kwamba sauti hizo za watoto hazikumfurahisha Mabula, na akaamua kumuita Mishi ili agharabu Mishi aende azungumze na hao watoto ili wasipigie kelele, kwa sababu walihitaji kulala kutokana na uchovu. Sasa hapa tunapokamilisha sehemu hii, tutakapokamilisha sehemu hii ya nne, onyesho la tatu, tunaona kwamba pia kwa umbali zinasikika sauti za watoto wanaocheza ukuti ukuti wa mnanzi wa mnanzi, ukiona upepo watetema tema tema. Sasa sauti hizo za watoto zinasikika wakati onyesho hili la tatu sehemu ya nne inakamilika, na Mabula na Mishi wanatazamana. Na tunaona kwamba taa ama taratibu taa zinazima. Sasa huo ndio nakuwa ni mwisho wa tamthilia ya Wema Hauozi. Basi inafahamika kwamba tayari yale mazuri ambayo huyu Mabula aliweza kufanya basi ameweza kulipwa, kwa sababu halmashauri ya kuangazia mambo hayo imeweza kuona kwamba hakuna kosa ambalo alilifanya, na halmashauri hiyo ikaamua kwamba atarudi kazini, jambo ambalo linasababisha Mishi aseme kwamba afadhali hivyo alivyofanya itaondoa shaka juu ya jina lako. Lakini katika hilo pia tunaona kwamba huyu Mishi anamshauri huyu Mabula aende kazi ambayo itamlipa mshahara kipindi ambacho alikuwa amesimamishwa. Kwa hivyo kwa njia moja nyingine tumeweza kufahamu kwamba hii tamthilia ya Wema Hauozi, anwani yenyewe Wema Hauozi, basi imeweza kuakisi baadhi ya matukio ama matukio mengi katika tamthilia yenyewe. Basi nikushukuru msikilizaji wangu kwa kunisikiliza na pia kuweza kufuatilia Matini katika Mwelekezi TV, na iwapo una jambo lolote ambalo ungependa kutuambia, nenda hapo usakure Mwelekezi TV, lakini pia unaweza ukatutumia barua meme mwelekezitv@gmail.com, lakini pia kutufuata Katika mitandao yote ya kijamii kwa maana ya Instagram, maana ya Facebook, kwa maana ya LinkedIn, Twitter ama X. Na ukifanya hivyo tutaendelea kuinua, kupanua na kuendeleza lugha akrama ya Kiswahili, lugha ashrafu ya Kiswahili. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.